Jogoo la shamba haliwikagi mjini.
Haliwika.
Si bado tunaanza shairi moja kwa moja.
Na shairi sitaki chochote mimi hapa. Na leo sina maiki, kwa hiyo nataka sauti iwe kubwa.
Tucheke kidogo.
Hawapo hapa.
Hawapo.
Usalama upo?
Sikiliza, eti sikiliza.
Jeshi la polisi lizingatie jezi watu wanavaa jezi ya Yanga.
Sikiliza, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Eti jogoo la shamba haliwikagi mjini, ila Petro di Luanda amewika Benjamini. Hawaamini waenga kimewatokea nini? Simba amekuwa nyau, ameliwa moja kwao. Nyau, nyau. Parapanda litalia,
Italia pala jamani, parapanda pala.
parapanda litalia,
Nao Simba watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
Bas, stop.
We ba
Bas, hiyo sauti ya saba.
Ni furaha kiasi gani kwenu wananchi Young Africans kushuhudia mtani akipoteza hapa nyumbani Benjamin Mkapa katika mchezo wake wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa, ambapo jana mlipata ushindi mkiwa pale New Amaan Complex?
kocha bana, si kwetu wananchi, sisi tuna enjoy.
Furaha kubwa. Unasikia?
Kwanza tunafurahi, matokeo haya ni mazuri kwa upande wetu. Hakika tumetoka Zanzibar, tumepata raha. Unatoka Zanzibar unafika hapa Dar, ufiki nyumbani unasema ngoja niingie kwanza Benjamin Mkapa nikaangalia wa madunduka. Unafika unakuta na madunduka wanapewa adhabu. Maana hii adhabu ya leo sio ndogo. Hii ni adhabu nzito imewakuta. Kwa hiyo kwetu tunafurahi. Labda tunaweza tukazungumza na mjumbe wa kamati ya mashindano kwa sababu tunaye hapa Tanzania Engineer Hersi Ali Said, mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF kwanza. Achana FIFA, FIFA mbali.
Kafu.
Hapa CAF kwenye mashindano haya Champions League.
Tumwambie
Mjumbe wa kamati ya mashindano, kama inawezekana sisi Yanga
sisi twende kundi la Simba.
twende kwenye kundi la Simba, Simba aje kwenye kundi letu.
Badilishane makundi kwamba kundi la nani rahisi sana au gumu
Yaani wao kama wanaona kuna ugumu,
Kama kuna ugumu kwenye
sana?
yaani kama wanaona kundi lao lina ugumu,
kundi lao
God Yanga sio kwamba tuwape kikosi kingine cha pili.
tubadilishane. Au yani kiwezekana hata kama mjumbe wa kamati ya mashindano kama anaamua, basi tuchukue kikosi chetu cha pili tukipeleke kule kiende kikacheze kwenye kundi lao.
Yanga B sasa.
Manake nchi inadhalilika.
vibaya mno.
Hii ni aibu kwa taifa hili. Tumeingiza timu nne na shindaje moja, tatu zinaadhibiwa. Hawa watu ni wakupiga kelbu viongozi wao. Mimi nakwambia, huwezi ukamleta kocha namna ile, kocha kamkumbe anajua kuchora piko tu.
Kaka, samani. Huu ili jambo tulikuwa tunaliz
Kocha kwanza anachora piko, nani kocha wewe unajua kuchora tatu ni maumivu, vinachoma vile vijiti. Huyu kachora tatu kweli huyu? Kocha kama anachora tatu hivi, sababu gani anafanya?
sababu mbovu kabisa.
Mchezo mmoja mnamjaji Pantev.
Sio sisi. Waulize wenye timu yao, kocha anamuelewa?
Njoo kaka.
Wewe kocha unamuelewa?
Unamuelewa?
Unamuelewa kocha?
Apewe kesi ya uhaini.
Apewe
Kitu kingine, kesi ya uhaini.
kwa kupoteza mechi moja ya hatua ya makundi.
Mimi nina maumivu.
Umetoka
Apewe kesi ya uhaini.
Umetoka wapi?
Mimi kila mwaka nakuja kutoka Mwanza. Nakuja napanga chumba. Natoka kule Chanika kule mpaka huku kuangalia mechi. Najiamini. Yaani ile haiwezekani.
kocha
Wewe una forward watatu ya uhaini
Apewe kesi?
Wapi pamewafelisha?
anyongwe.
Mwandishi, mimi na kipi ambacho kimemfelisha Pantev hii leo?
Kichomferisha ajui mbinu.
Ajui.
Ajui mbinu, anachokielekeza hakiwezekaniki kabisa.
Anachokielekeza.
Hakiwezekaniki.
na hapo
Wewe huwezi ukaanzisha yani mawinga na bila striker wakati unao watatu wote wazima.
bila steka. Hivi yule steka aliyechana picha engineer yuko wapi? Akatambulishwa.
Tumuulize mwenye timu yake.
Eti yule
So alikuwepo, angeanzishwa. Alafu baadaye angeongezwa mtu mmoja anaitwa Selemani Mwalimu, teacher master.
Kumbe wewe mbinu ulikuwa nazo, kocha sasa alikuwa nazo wapi? Wewe unafaa kuwa kocha sasa.
Sasa mimi nikipewa ile timu nitaifikisha mbali sana.
Eh?
Mbali sana.
Kuliko matatu.
Yule aondoke na aonge sasa hivi. Asipoondoka kesi ya uhaini au kubaka mtoto tunamwekea.
Mbona mapema?
Hamna.
Ndio mechi ya kwanza hatua ya makundi.
Simuelewi. Hakuna.
Bado mechi tano.
Simuelewi. Hata tano sielewi, aondoke.
Mpanzu amekufurahisha ile.
wewe Neo Maema unamwonaje? Neo Maema, Neo Maema.
Basi kama ni Neo Maema yuko vizuri.
Neo Maema.
Mfumo, shida mfumo. Sio kumlaumu mtu.
Matatu ndo changamoto.
Ni mfumo yule. Huyo sijamuelewa, aondoke kuanzia leo. Yaani asipoondoka leo kesho naanza kumsaka. Yaani uhaini nampa.
Kwa hiyo shida sio wachezaji, bali shida ni kocha.
Shida sio wachezaji, wachezaji wako vizuri. Mfumo haujakaa vizuri.
Hauendani.
Mfumo. Angalia mfumo. Yaani mfumo unachezewa nyuma mpira.
Mko mnachezewa nyuma.
Watu hawafunguki.
Mmechezewa nyuma.
Nyuma mpira unachezwa nyuma.
Pole sana, mmechezewa nyuma.
Mpira unachezwa nyuma.
Wale Petro nyuma wamewachezea sana.
Wapi?
Nyuma Petro amewachezea sana.
Wamecheza mpira. Kwa sababu mfumo wetu.
Wamecheza vizuri Petro.
Ni kumshukuru Mungu na wao walichokitafuta si wamekipata.
Kabisa.
Lakini mimi neno moja tu. Kocha apewe kesi ya uhaini.
Lakini si bado mna mechi 5.
Hizo 5 kocha kesho kesi ya uhaini.
Kwa wewe binafsi utamani kuendelea na kocha?
Aondoke. Kocha kama bado yupo pale, mimi siangalii, nitaangalia TV nyumbani.
Lakini mbali na meneja Pantev kuna Suleiman Matola ambaye anaifahamu Tanzania, anaifahamu Simba kwa muda mrefu.
Shida ni moja. Kinachotakiwa sawa, basi walete kocha. Sawa. Sijui Matola, sijui Matola, sijui nani, kocha Matola, kocha nani?
Yule ni meneja. Kocha yupo pale. Kocha Simba ni nani?
Kinachotakiwa wao walete kocha.
Kocha Simba unamjua?
Matola si kocha msaidizi. Walete kocha.
Pantev ni nani?
Mkuu nani?
Pantev si ni meneja?
Nani?
Pantev. Pantev ni meneja.
Meneja gani?
Usijui nyinyi
Meneja gani?
Meneja wa nini? Meneja wa nini?
Ngoja nikwambie kitu.
Subiri kwanza, sema kwanza meneja wa nini?
Meneja wa baa tu.
Aondoke sasa.
Kwa hiyo pira tatu ni kwenye ligi kuu lakini sio kimataifa.
Hata ligi kuu tutapotea kwa namna hii, haiwezekani. Wachezaji tunao, ila kocha anazingua. Tunachotakiwa sasa hivi, kama wamekosa kocha, basi Kapombe awe kocha. Basi awe kocha.
Kapombe
Nirudie shairi. Nisikize, nirudie shairi. Nisikize shairi langu, lisikilize.
Hey.
Lisikilize shairi langu vizuri.
Sawa.
Eti jogoo la shamba aliwikagi mjini, ila Petro di Luanda amewika Benjamini. Awaamini waenga kimewatokea nini? Simba amekuwa leo amepigwa kwao.
Ni sawa.
Irudie.
Ni sawa. Na yeye ndo ameongea hivyo. Lakini mimi nitamlani hapa hapa. Tamlani hata fikisha hata pointi 7. Haki ya Mungu utaniua hapa hapa.
Nani sasa?
Huyu Utopolo afikishi pointi 7.
Yanga
Utanipa.
Ngoja. Ile goli
Ameongea mbele ya mimi.
Leo una akili zako timamu. Ile goli ya jana ni offside au sio offside?
Lile la Yanga.
Lile la Belouizdad.
Lile sio offside.
Sio offside.
Sio.
Akili zimerudi sawa sawa. Sio offside, ni clear goli.
Yeah. Lakini ni makocha ya kimbinu. Yaani hata refa naye ni binadamu kama wewe.
Sasa
unaweza ukakosea.
Pantev sio binadamu.
Amekosea na
Pantev wenu wa Simba sio binadamu.
Ni binadamu.
Aya, ngoja.
Lakini
Wewe mbona unapenda kumlaumu Pantev peke yake?
Sikiliza.
Na aliotengeneza jezi akawagandishia mabango.
Sikiliza, usipige makelele kwanza.
Naye amekosea wapi?
Usipige makelele kwanza, wewe ueleweki. Hujavaa jezi ya Yanga kwanza.
Hii ya wapi?
Hii wapi?
Hii si kinyonga kinachobadilika rangi.
Jezi ya Simba mpya unaijua? Jezi ya Simba mpya unaijua?
Yeah.
Hii nini?
Hii ni Simba.
Hii jezi
Mbona haina mabango?
Kwani nimesema mpya, nimesema nani?
Bango lenu Ili bango lenu.
Bango lenu si
Kubwa linaanza huko hadi huko.
Si ndio wamebadilisha logo.
Wamegandisha.
Kwani mbona nyie mmebandika hiyo hiyo?
Ipi? Hii ndio official ya kafu hiyo.
Ipi? Ushawahi kuona wapi?
Kwani leo ngapi ngapi?
Ushawahi kuona wapi?
Ngapi ngapi leo?
Basi tumefungwa
Ngapi?
1-0.
Hivi mbona umecheza bila bango leo huku?
Basi Mungu
Tushafungwa.
Mbona umecheza bila bango?
Nenda.